Keti hapo mzae, keti.
Anakupea. Ukicheat.
Soma hiyo text.
Sasa nakutafuta
Sasa
Soma wewe.
na mimi sina namba, lakini sina
Ukishika simu tena tutakosana na wewe.
phone.
pata.
Ukishika simu tena tutakosana na wewe. Kwa unajiamini.
Kuja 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 kuja.
Nijui wanyanyuka kana hau meno.
Nikamwambia kijana mkora. Ngoka nikosa edi.
Keti hapo.
Eh? Na kwa kabila niko na bibi kile.
No.
Ndio hii maneno imetokea.
Fanya aje? Kama usha
Huyo mtu ako na miaka ngapi? Hebu angalia.
Eh?
Angalia. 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 And I want you to confirm one thing.
Nikwambiaje?
Last year
Which thing is that?
ngoja ni search.
alikuja akakaa for how long? Kuna vile unaweza confirm? Acha ukinisha.
Why don't we stay together na uachane na ule wa
Eh. Nataka kuona huyo msichana.
Yes, my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Tunakaa hapa sana, mimi WAMBO na Mzae hapa. And again tumejoiniwa hapa na Mr. Gentleman. Amefika mwenyewe. Manze na suspender zingine noma noma. Hey man, luku safi. Luku ya Kenya ama ni ya huko kwa kukongojeana? Kuwait.
Kenya huwezi pata hii.
Ah, kwenda huko. Bro, tuko na the best nini?
Wapi?
Na?
Wapi?
Nakuelezea kesho. Ukifika Gikomba, unapata the best nini yetu. By the way, we are one of the best producers wa nguo. So, watu wenye mko mbali, mpime kitenge kutoka Kenya. Others we are still here. Mbona hujaiongelesha bibi tangu ile wakati?
Mi nilienda nikanyamaza, nikasema mi nitarudi nikifikiria hii maneno vizuri.
Mm. Okay.
Usi.
Okay. Sasa mzee, tumekaa hapa sana tukisubiri haya maneno na yamefika. Nao chukulia ushukani tafadhali. Sije nikaingilia boma yako sana useme ako kamtu ka media kalikuwa kanaongea sana. That's why sikuongea.
Asante sana kwa kuweza kufika area hii na ili tuweze kuendelea.
Karibu. Yes.
Nilikuwa nataka kubainisha wazi na ndio naona niwaita wote na nikaita kijana yangu ili aweze kuniambia ukweli, na sababu sasa pale imefika, mimi kama mzee lazima nijue ukweli wa maneno, na kitabu nijue ukweli wa maneno, ningetaka kila simu ikiwa kwa meza hapa ili tuweze kuendelea hapo. Na nikianza na yangu iko hapa, yangu nitatoa iko hapa, ndio hii simu yangu.
Mm.
Nikitaka kila mtu aangalie na ili tuweze kuweza kujua ukweli pale iko.
Mm-hmm.
Tusidanganyane hapa, tuambie ukweli.
Yes.
Simu yangu iko hapa sasa, nimefungua yangu iko hapa.
Simu yako hiyo hapo.
Kijana wekelea yako hapa,
Hii simu yangu.
fungua, kila mtu afungua simu yake.
Let me say something before tufanye hii kitu. Ikisemekana ni uongo yote umekuja tu hapa kuleta tu commotion hapa wewe. Munishike.
Commotion gani? Commotion gani? Hata tunajaribu kuangalia ukweli gani.
Ah, ni sawa.
Mzee mwenyewe anajua ukweli.
Ah, ni sawa.
Aya, sawa.
It's okay. It's okay. Me I have no problem.
Mzee wakiwa na yeye wanajua ukweli, mimi ndio sijui ukweli.
Ni sawa, ni kweli. Wacha tuangalie.
Wacha tuanzie kwa mzee. Mzee, umesema simu zote ziwekwe hapo. Do you believe that hizo simu zimebeba ukweli yote yenye ilikuwa yenye inahitajika?
Kitabu niseme hivi simu wekelewa hapa, nimesema kwa sababu pale imefika mimi nimepakwa matope sana na uchafu mingi zaidi.
Mm.
To a point sasa imefika wakati hata bibi yangu ameenda na ameona kwamba mimi sasa ni kama msharati, na ningetaka ajue, nimetaka uangalie uone kama ni kweli.
Mzee, hakuna matope umepakwa, hiyo maneno ni ya ukweli.
Ukweli gani? Kulikuwa hapa.
Kijana, ulikuwa
Hiyo maneno ni ya ukweli, na mimi najua ni ya ukweli.
Ukweli gani?
mimi kama mzee mpaka uchafu
Kwa boma yangu alikuwa anakuja kufanya nini? Wewe kama ulikuwa na mimba, wewe ni uliambianga akiwa kwanza. Mimi mbona hukuniambia?
Na sie ni mzazi wangu pia. Si yeye ni kama mzazi wangu pia.
ye kijana, wakati uliondoka hapa, uliondoka hapa na ukaacha msichana wako bila chochote, na ukatuachia ili tuweze kuangalia familia yako, na uliacha msichana wako akiwa na mimba, na tukaanza kuendelea na mpaka mtoto akazaliwa na akafanya nini.
Na ndio nilikuwa nakuja kila saa kuangalia. Mtoto msichana wangu anaendelea namna gani? Unajua mamako anamtaki, unajua mama yetu kuna shida. Na ndio nimefika pale mimi simame kama mzee. Nijue kweli wa maneno na shida pale iko. Ili upuzi mko nao na mamako, mtaniambia ukweli saa hii.
Bana, usitusi mama yangu.
Hata shwari tukiketi chini, tuketi chini, tuketi chini tufikirie.
Bana, usitusi mama yangu.
Je, hata wewe kama ningekuwa hata kama assume ni ukweli. Kulingana kama ningekuwa ananipatia okay, hiyo support ananipatia. Unadhani do you think it's enough to keep me from staying here? Kama ningekuwa after Kenya nataka ama ningekuwa after pesa zake.
Nyamaza. Zile pesa zote nimekutumia.
Gani hizo? Gani hizo?
Ah, nyamaza.
Gani hizo?
Je,
Kijana.
10K ni pesa ya kuniambia umenitumia?
pesa 10K pesa gani? Huyu pesa yenye nimemtumia pesa kidogo sana kuanzia 40
Gani hizo?
Kijana.
40
Kijana.
Woo.
40,000.
Hebu sikia kijana, usikize masikio mawili.
Ona mwendawazimu.
Pesa yenye nimemtumia kidogo sana ni 40,000.
Ni pesa ngapi unaniambia ulikuwa unatuma ili hadi hii nyumba inataka iko na mfanyikazi wa kazi, iko na mtoto?
Wacha hata hivyo.
Mi sijui mahali pesa alikuwa anapeleka.
Hii nyumba inakaa hivi.
Nilikuwa namtumia pesa mingi.
Woo, Amy. Amy. Auntie.
Yes.
Kuja. Huu ni witness wangu. Ushaikuonyesha pesa yenye anatumianga?
Eh, umenionyesha auntie.
Nishaikuonyesha.
Eh,
Sijakwambia pesa ngapi, mwambie pesa ngapi. Ambia mbele.
10,000.
10,000.
Wewe kwenda, ulikuwa unadanganywa na huko.
Uncle, ulikuwa unatuma 10,000 peke
Unada wacha,
Ulikuwa unatuma
yake.
wacha, wacha.
10,000, tulikuwa na wewe nikituma.
Nilikuwa
Kijana.
Nimekwambia
naonyeshwa kwa simu.
Tulikuwa na wewe tukituma.
Kijana.
usimpoint wewe.
Nilionyeshwa.
We.
Kijana.
Kila siku ukituma yeye 10,000 naonyeshwa, ona anko yako ametuma hizi pesa, tutafanya aje?
Tulikuwa na wewe nikituma. 10K nitafanya 10K mtafanya
Ndio, baba
Ebu,
nini hapa?
anakuja anatusaidia.
ebu, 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 ebu,
Ah,
Wewe ulikuwa unatuma 10,000 peke
ebu, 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 ebu,
nyamaza,
yake.
ebu, ebu, ebu.
nyamaza. Do you know what I go through ndio niwatumie hizo pesa?
Sijakataa, nimekwambia na appreciate you. Direct I told you na appreciate kenye anafanya, si ndio? I told you that. Mimi sijakataa. But wewe kusema ati na cheat, unadhani kusema mtu yangu it's enough to keep me here? Do you think why?
Ah, wewe pesa yenye nyamaza.
Unadhani nyumba inaweza hata kuwa 10K? Ama 10K ni ya kukula, ni ya kurent ama ni ya kufanya kazi gani?
Anko,
Wewe kwenda.
Huyu msichana unalipa pesa ngapi wewe?
Mimi nilimtumia 10,000, tulikuwa na wewe
10,000.
10,000.
Eh.
nikituma.
Ebu simuulize unamlipanga?
Ninaona huwa ananionyesha, anti ananionyesha.
We. Ebu soma hiyo ndio text.
Mzee, huyu mwanamke anakuwa na madhara mingi sana.
Ndio hiyo.
Madhabahu gani kijana?
Huyu
Angalia.
Kijana.
hadi kukuua anaweza kuwa kwa hii nyumba.
Hata baba yako anajua.
Search.
Huyu
Kuna msichana ambao nimekuwa nimeona mwaminifu kama huyu.
ni mwaminifu kwako, kwako.
Ni mwaminifu kwa kijana.
Wewe utakula kofi.
Takuwa kama kijana na utakula
Mwambie.
Na ndokajerani uguo rĩngĩ we.
laana.
Huyu mwanamke ni mwaminifu kwako,
Shonoka. Ah.
Mwaminifu kijana.
mwaminifu kwako.
Mimi ni mzee wako. Na ukitaka laana utapata.
Mm.
Kwa sababu hakuna mchezo, kuna mchezo karibu na mimi.
Mm.
Mwambie.
Nilikuzaa na wadhani wa mimi laini. Ama unaona mimi
Mzee, hii
Yaani wacha hivyo, wacha hivyo.
ama sina heshima mimi mzee kama mimi.
Wewe ushaona mwanaume kwa hii nyumba?
Sijawahi, isipokuwa baba yetu kukuja kutuangalia.
Ushai.
na wenye anapelekanga huko nje unajua.
Wagani?
Ah, wewe usiniambianishe hivyo
Sijawahi.
Kijana.
tena.
Ah, usi.
Usinipandishe pressure saizi we.
Mzee sasa
Anko, maliza hii
Msukuma zangu ikauke juu ya
Kijana.
kitu,
ujinga kama
ndio maana umeniita
maliza hii kitu.
mtoto wazima kama wewe.
hapa.
Kijana, nimekuita hapa ili nijue ukweli wa maneno.
Okay.
Kwa sababu nimefika pahali mpaka mamako yeye mwenyewe amepotea.
Ni sawa mzee.
Aki.
Mpaka kwa nyumba yangu laini.
Mama yangu amepotea kwa sababu ya tabia zako.
Mzee, acha nikuulize swali.
Yeah.
Mzee, ni vizuri tuende na protocol, eh? It's always good, eh? Kama saizi do you feel kama ni mzuri vile huyu amefanya akasukuma huyu kidole akamwambia wewe nitakupiga? Una feel kama ni mzuri hivyo anafanya kama mke wake hata kama ndio amefanya makosa? Do you feel kama amefanya vizuri? Kwa sababu nimesikia nasikia ukikanya tu kijana kijana kijana, hujakanya huyu.
Na msigeuze story hapa saizi.
Mzee na usisahau nilimuonya.
Unaona?
Huyu nilimuonya.
Nimeangalia, nimekaa na sana, nimekalia na hii, nimekaa sana na hii kijana. Na najua tabia zake ni mbaya.
Ni sawa mzee, ni sawa, anaweza kawa ni mbaya, lakini sometimes as a parent, you have to stand up.
Si kijana mzuri, si kijana kwa mimi. Yeah. Yeah. Look at the both sides.
Yeah, unaona, usi accept huyu amuoneshe madharau mbele yako, unaona, itakaa vibaya pia, hata kama labda wakikaa chini wakiwa wawili, huyu anapiganga huyu, maybe you know these
Yeah. Yeah. Yeah.
Ah, sipigangi, nishakupiga.
things do happen, unaona, lakini
Nishakupiga.
Wacha nikuhakikishie na nikuhakikishie ukweli. Sijaiona, sijaisikia ambaye amepiga kijana.
Lakini huyu anampiga saa hizi.
Muulize.
Na
Okay, in my defense nasikia kenye ananiambia saizi.
Huyu mwanamke ni kichwa ngumu.
Hii ni mambo ya kuni
hapo
Huyu kichwa ngumu huyu.
kijana, sikiza. Kama kuna nimekaa wakati ulikuwa Kuwait, nimekaa hiyo muda mrefu yote, nimekaa na msichana na wewe na mfanyikazi yake. Nimekuwa na kwa na nimekaa na nyumba ambayo ilikuwa na amani. Nilikuwa nakuta kwa wamekaa chini, wananiambia tunaenda hivi baba, tunaenda namna hii na hii, tunafika hapa na tunaenda mzuri.
Mm.
Na kimambo yote inakuwa inalainika mzuri sana. Mpaka bado ni hebu angalia vile ulimwacha. Ulimwacha namna hii. Eh? Unaishi nyumba namna hii.
Okay, mi kwa hivyo nimeonyesha message kama mbili tatu hapa za 10K. Sijui hizo mlituma aje, but si zote. Mi ni maana kama mbili tatu. Sawa? You know, unapata moja una search tu jina nini. Unaelewa? But sitaki ni chokore sana saa hizi. Since tunataka ukweli. Mzee, unasema mke wako alitoroka baada ya maneno kuwa mengi, baada ya unga kuzidi maji, si ndio? Saidia hiyo simu. Hiyo simu. Okay, nitakupea nafasi ya kutoa password zote hizi simu zenu. Kabla tujaendelea sana, ningependa tu kuinstall kitu fulani inafanyanga dakika kidogo tu, si sana. Sawa eh? Hii kwa saa hii sija install hiyo, lakini hii inaweza. So, nipa tu dakika kidogo. Wambo, nikiendelea kufanya hii maneno hapa. Umesema alikuwa anakupea 10K, si ndio? Maybe anaweza akakwambia ni kwa nini alikuwa anakupatia hiyo 10K, ama unaweza umesema umenionyesha message kama mbili tatu. Unaona? Then ukaconfirm ukasema oh, pregnancy ni yake. Na yeye ndo alikuwa hapa sijui siku tatu ama ngapi na akaenda. Bro, do you agree with your wife on that? Why?
Sasa kama mimba ni yangu, si angeniambia tu.
Na sisi nimeshinda nikikwambia ilikuwa surprise.
Surprise gani? Na surprise na nini? Surprise gani?
Unajua mimi nimechoka na kushinda huku nikishout, nimechoka, nimeshinda hapa nikiargue kama mtoto, nimeshinda hapa nikikaa ni kama nimetoka Mathare juzi.
Kitu ya kwanza huyu, kitu ya kwanza huyu ni muongo sana. Kile kitu anasema hapa, hizo zote ni uongo huyu. Huyu unamuona hapa huyu, huyu ni kisirani. Huyu ndo namjua.
Umejua mimi ni kisirani vile umerudi.
Acha kuniguza, songa huko.
Umejua mimi ni kisirani vile umerudi. After kuniwestia hizo miaka zote tumekuwa na wewe, sasa umejua mimi ni kisirani, si ndio?
Usiniguze.
Okay.
Kisirani sana.
Kidole hapa.
Na mamangu akanionya kukuhusu. Sijui mbona nikakurudia wewe.
Eh, mamako alikuonya. Of course, mamako amekuonya. Wacha mimi, hata wengine amekuonya wote. Hakunanga mzuri. Ni yeye tu mzuri. Ni yeye tu mzuri. Okay.
Mzee, nitolee yako. Natoa hii yako.
Itabidi umelea huyo mtoto na huyo mzee.
Haya, malizia hiyo. Sijali.
Kwa hivyo kijana wanasema kusema mimba ni yangu ama mtoto ni yangu.
Ndio ndo nasema. Ndivyo ndo nasema.
Kama ni ulikuwa unakuja kutembea huku automatically.
Ndivyo ndo nasema.
Kijana, ushaichukua laana?
Kukosa heshima.
Uza heshima kwa mzee.
Kama ulikuwa unatembea huko automatically mimba ni yako.
Kwani kutembea nini? Si ni mzazi wangu pia.
Wewe mnajua mahali mlipatania mkapangana, mimi sijui.
Yaani hata umuonee huruma babako mzazi, umuonee huruma.
Yaani
Huruma gani? Wewe ulikuwa unanionea huruma mkienda na yeye.
kijana, mchezo naleta na hapa. Takula kwa makofi mingi sana hapa kitambo utoke hapa. Takula makofi mingi sana kitambo utoke hapa.
Huruma gani? Mimi mlikuwa mnanionea huruma mimi.
Huruma gani?
Ume
Unaona huruma nini nimefanya? Nimefanya nini?
tumekuwa nimekusimamia mama yako, nimeangalia mama yako, nimesimamia bibi yako, naye mwenyewe atamuona heshima za kidogo.
Ona huyu.
Mimi kama mzee ambao ameheshimika katika kijiji, katika pale yote na ile simamia na ili na miaka ile niko nayo.
Surely.
Kijana ukinikulea nani nikulea ukiwa hivi, ukiwa miaka ngapi? Alafu nione mimi naweza fanya kazi kama hii. Na niko na mamako. Tayari sasa mamako amefika pale mpaka ametoroka.
Wazee tunawajua.
Ameona kama mimi na ili.
Wazee wa siku hizi tunawajua vizuri sana. Wazee wa siku hizi na wasichana wadogo tunawajua vizuri sana.
Kijana,
Tunawajua
mshaikula vibo hapa na ukula makofi mingi sana.
tunawajua.
Eh?
Ananijua tu. Hata wewe unataka, anajua unataka iko hii boma ndio unataka huyo msichana pia.
Mimi
Mpaka mimi ni wazimu. Unajua mtu nimevumiliaje? Unajua mtu vile alikuwa na scandals mingi huyu. Hata before ende vile alikuwa na scandals mingi huyu.
Skando gani?
Huyu.
Scandal kama gani?
Usinipoint. Nitakuvunja hiyo mkono, usinipoint.
Nini?
Scandals kama gani?
Huyu nimempata mara ngapi na wasichana huyu, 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 huyu. Nimempata mara ngapi na wasichana? Lakini kila saa namsamehe, kila saa namsamehe. Lakini hata umesikia nikiwatajia mahali?
kijana, wewe mambo ni ukweli.
Sijawatajia jioni
Wasichana wa gani?
Kijana ni ukweli.
past.
Kijana ni ukweli.
Wasichana wa gani? Wasichana wa gani?
Kijana ni ukweli.
Hebu hiyo kitu imalizike.
Wasichana wa gani?
Uko ni kijana?
Wasichana wa gani?
Ama unaona
Mimi juu nimekuwa ng'ombe, mimi nimekuwa mbuzi, mimi nimekuwa mbuzi nakaa kwa nyumba na kungojea.
Huyu kila kitu anasema hapa ni uongo huyu.
Eh, sawa, mimi ni muongo.
Acha
Sawa, haina shida.
Mpaka umeshikwa na wasichana?
Wasichana wa gani?
Eh? Ndio mnalea, ndio unashindwa kulea mama yako.
Wasichana wa gani?
Eh?
Lakini mbona mzee nasikia kuwa mkali sana kwa kijana?
Wasichana wa gani?
Ni kwa sababu
Hata kama ndio.
nimekaa wewe kwa hata kama mimi naangalia, mimi nimekaa na msichana, sijaiona pale naenda nje, sijaiona mwanaume hata moja hapa, sijaona hata moja hata akitoka hapa kizurura.
Lakini umekuwa naye kila mahali.
Wanapataniaga na huko nje.
Ah, au useme hivyo tena.
Mzee.
Madam,
Fika pale sasa.
We.
madam,
Mzee, si ulifanya
Wewe za kijana,
madam, usipige bwana yako. Unajua ni hiyo sio heshima.
kuwa mpole, kuwa cool sasa.
Eh, heshimu babake.
Kuwa mpole.
heshima gani? Ndio heshima ananionyesha hapa.
Aya.
Sema kuwa mpole, wacha hivi kijana itaini. Kijana. Nafika sasa pale sasa mpaka umeanza kutukosea heshima kubwa zaidi sasa.
Mimi ama huyu?
Wewe mwenyewe. Kijana. Heshima imeisha. Mimi kama babako.
Gani mzee?
Mimi kama babako heshima imeisha.
Mimi ama huyu? Mimi ama huyu?
Nani? Wewe.
Mzee, yako ndio hizi ndio.
Eh, yako iko sawa.
Anyway, mimi si ati nataka mpigane kwa familia. No. After this, tutajua vile tutaendelea mbele.
Mtaendelea na nani?
Yeah, tutajua tu, tuache tuone. Juu I'm just done.
Mtaendelea na mzee.
Hatuwezi endelea hata.
Mtaendelea tu na mzee, mimi sina noma mimi.
Direct, hebu muone. Warn him.
Kwa sababu tulisema tunataka kusanitize hii simu ikiwa ya kwanza. Hii yako. Wacha tuanze nayo. Ya mzee ilisanitiziwa na ule ndugu yako, lakini niko nayo hapa. So tukikosa hapa kabisa tunakuja hapa kwa mzee. Confirm password tafadhali. Asante. Sawa. Nataka sana ni anti delete. So hiyo itanipeleka WhatsApp direct, sitaki kuingia mahali kwingine. Sasa niingie tu hapa juu. Ya kuna deleted messages. Ulikuwa umedelete. Ndio hii ni ya msichana, acha niachane nayo. Umesave aje mzee?
That no.
Guardian Leon. Okay. Here is the conversation, okay? Acha nianzie wapi? Acha nianzie pia hii mwezi ikianza.
Hata ungeanza from the beginning. From the beginning.
Kuna mambo mengi.
Juu
Kuna text alitext nikamwambia, "Hey my darling, I'm on the way coming." Kwani mzee alitext. Kamwambia, "Thank you, tumekungojea sana tukiwa na Emma na Jackie." Sijui uliandika nini hapo, sijui ni Daniel ama ni Daniel.
Na bibi.
Yeah. So huyu akamwambia, yeah, akamwambia, so mnataka niwaletee nini? Akasema anything but the most important part ni wewe ukuje. We have to celebrate it together. Ambia okay, ni sawa sawa, nitakuwa hapo, lakini I'm still not okay kwa sababu ya hii maneno yenu mnasema sijui surprise, surprise. I think amaanisha surprise.
Hapo nilikuwa namwambia asiambiane na pia ikuwe surprise. So I wanted to be a surprise. So ndio amesema after hii. Actually he was against me not telling him.
You surprise me. Oh yeah, akamwambia, yeah, I know and I understand, but do you know why I decided to do this? It's because I truly do love my husband and I want him to be like, mbona haukuniambia, mbona all those, but I'm also sorry, Dad. Please, I hope utakuwa hapo hiyo siku atakuja, 'cause we unajua vile siku hizi vitu zinaendaga. Mzee ukatext ukasema, "Sawa sawa, my daughter, don't worry, I'll do everything to make your life better. Thank you." Akamwambia, "Talking of my life, I remember the way you stood with me those days nikiwa huko nyumbani, and I will never ever make a mistake ya kukosea heshima. I'm sure you love me as your daughter and I'll always appreciate the love you have for me." Okay. Acha tuachane na hizo, tukaribia hapa chini chini tuone kama tupande huku juu kabisa tuone kama kuna kitu kingine mlikuwa mnaongea. So there's a picture hapa yeye alikutumia akwambia, "Unakumbuka siku ya introduction? Hii siku ilikuwa siku yangu ya kwanza kufurahia since nitoke kazini. You see, tumekuwa na challenges mingi sana nyumbani, na the moment you came ulileta mazuri na kufurahia sana msichana wangu." Ukamtext ukamwambia, "Thank you, Dad, I never thought you kept the picture. Wow, I'm so glad that you can remember the date." I think pia mimi niko nazo, but ni kama hizo picha zilifutika na Google na zilifutika, but I think nimezisave kwa Google.